Pole mwenye mambo yake bwana Juma, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Shwari.
Ulipania sana leo.
Imekuwa siku nzuri sana kwangu. Leo rasmi nimerudi kazini na baada ya kifungo cha muda mrefu cha mwezi mmoja eh. Kwa hiyo nimerudi kazini rasmi, so nina furaha.
Maneno yalikuwa mengi. Kuna wengine wanasema ulisimamishwa, wengine ulienda likizo kula bata, wengine walikuwa wanasema kwa sababu ulipata mtoto, pengine unahitaji kupata uenjoy na familia yako. Jibu la kweli ni lipi? Ulisimamishwa?
Nilisimamishwa kweli, na moja ya vitu ambavyo unajua huwezi kuficha kitu. Huwezi kuficha kitu, huwezi kuficha kitu kwa sababu maneno yana miguu, ubaya una miguu. Kwa hiyo ukijifanya wewe una siri, staff mwenzio anaweza akatoa siri hiyo. Kwa hiyo ukweli usemwe, nilisimamishwa ndio. Kuna mistake nilifanya nikasimamishwa.
Sio sababu ya kile ambacho kilichokuwa kinaendelea.
No. Yani nisingeweza kusema hadharani kwa sababu ni issue ambayo imekaa kiofisi zaidi. Yeah, wala sio hiyo ambayo watu wanasema sio.
So sasa hivi mko fresh kabisa.
Yeah, niko poa. Yeah, nimerudi katika familia yangu, kwa hiyo niko poa kabisa, niko happy.
Moja ya maneno ambayo alikuwa yanazungumzwa kwamba sasa hivi utaacha kumzungumzia yule msanii ambaye aliwataki mpaka kumtagi CEO mwenyewe kabisa.
Sisi namzungumzia msanii yoyote. As long as wewe ni maarufu basi tutakuzungumzia tu. Ehe, lakini kinachotakiwa ni kubalance story na story iwe ya ukweli na mwenyewe atolee ufafanuzi. Okay, kwa kama tumeweza kumzungumzia wengine basi yote yule ambaye story yake tunaona na trend basi tutamzungumzia.
Sawa, ni kuna namna, kuna baadhi ya wasanii wanacheki personal vitu vyao sana, hawataki kuzungumziwa.
Wapo. Unajua nikwambie kitu kimoja. Shida ya wasanii wa Bongo wa kike na wa kiume. Mimi ndio yani nipo katika cycle yao, naishi nao, nawajua in and out. Wasanii wengi wa Tanzania wanapendaga kusifiwa hata kama ni uongo, wanataka uwasifie. Iko kitu kwangu mimi hakuna. Mimi ni mtu ambaye niko black and white. Na ndo sometimes hata mwenyewe nikikosaga vya kuposti waga najichambaga tu mwenyewe. Umeona eh? Ili niwape burudani wa Mbeya basi. Umeona? Kwa hiyo msanii wa Bongo, wasanii wa Bongo ukimsifia ndio anakuwa rafiki yako, atakuja kulala hati kwako na vyombo atakuoshea, viatu atakufutia kwa sababu anajua wewe ni chawa wake unamsifia. Lakini siku ukimwambia ukweli, unajua ukweli siku zote unakuwaga mchungu. Ukimwambia ukweli basi wewe ni adui yake mkubwa. Kwa hiyo tutasimama katika misingi ya kazi. Wambea, na ndio maana likaekwa swala la umbea. Swala la umbea nitabaki kusimamia umbea, umbea wangu uwe pale pale, umbea ambao una manufaa. Nitabalance story. Nikiona hii story imeshindikana kubalansika basi nitaachana nayo. Haina lazima, story ziko nyingi.
Sawa. Moja ya story kubwa ni namna ambavyo wewe ulipromote. Watu wanasabia kama kupromote harusi ya Hamisa Mobetto. Uliifanya iende viral. Kuna namna wote, kuna asante wote ulipewa ama ndio ulionekana mnafiki?
Unajua mimi peji yangu sichagui sibagui inaitwa. Nilianza kwenye harusi ya Jux. Jux ile harusi yake alitaka kuifanya kwa udogo, alitaka kufanya siri. Umeelewa vizuri? Nakumbuka siku hiyo niliandika kabisa, niliposti kama niliandika nikaandika leo Jux Ijumaa ya leo anafunga ndoa mchana ya siri. Dada yake Fatuma akanipigia simu, Juma wewe ni familia, unatoa siri za ndani, harusi ilikuwa siri. Adhifu nikamwambia Fatuma, huwezi kufanya kitu cha siri, ushaalika wasanii. Kuna Billnass, kuna Ommy Dimpoz, kuna sijui nani. Huyo pia ana mke wake, ana wapenzi wake, ana watu wake anawaamini. Hamna tena siri. Mkitaka siri ndoa hiyo nendeni mkafungie chumbani wa watatu na shehe tu, na shehe pia na mke wake atamwambia, mke ana watoto, watoto wana marafiki. Kwa hiyo hamna tena siri. Umeelewa vizuri? Hakuna jambo la siri duniani. Siri kafanya Ibra kaoa Mburundi na Harmonize hajamwalika, lakini jambo limetoka hadharani. Kwa hiyo hakuna siri tena duniani. Umeelewa? Kwa hiyo yeye Jux aliifanya harusi yake mwenyewe kuipunja kuwa ndogo mwenyewe kwa kutaka mambo ya siri. Na niliwapigia simu nikamwambia, jamani, hii ndoa yenu ya kwanza, unafanyaje siri ndoa ya kwanza? Lipua jiji lilipuke watu waone. Sio unamuona Hamisa mwenzao alivyo. Mimi nikasema leo hapa naingia front. Lakini end of the day mimi sikupewa hela yoyote. Mimi kwangu kwenye page yangu ilisaidia pia, nilipata kazi.
kupitia harusi zao. Kwa hiyo pia wenye kushukuru wamenishukuru. Hamisa alinitumia message kuniambia asante Juma. Jux hajanishukuru, aliona kama sisi nina shobo. Umeona vizuri, aliendelea maisha yake, uzungu mwingi umemjaa. Kwa hiyo hivyo end of the day Hamisa akampiga bao, harusi yake imekuwa harusi ya taifa na maisha mengine yaendelee.
Juma, utakuwa na kodi Sanata Ki, ni kweli mama mzazi wa Aziz Ki?
Nikwambie kitu. Haya yanakuja kwa sababu yule mama kaongea kutoka moyoni. Sisi tumemfahamu yule mama, yeye ndo alimtambulisha Aziz Ki kwetu sisi, yani kwamba yeye ndo tulimuona na engineer na vitu bla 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 kama hivyo. Haya mambo ya kutokuwa mama mzazi, kutokuwa mama mzazi tunayaona kwa sababu ya ili jambo, ndoa tuiombee itokee. Ndoa ikija kuvunjika, Azizi atarudi kwa yule mama na kumpigia magoti kwamba mama, nilifanya mistake. Kwa hiyo sifahamu, nisiwe mjuzi wa kila kitu, wenyewe siri yao ya familia yao, mimi siitokei kwenye nchi ambayo anatokea Azizi, lakini kwa kusema kwamba mama au sio mama, ukweli anaujua mwenyewe Azizi, kwa sababu Azizi at the end of the day, hata siku ya kwanza Azizi anasaini mkataba alikuwa yule mama ndo tunamuona. Kwa hiyo Azizi ndo anajua ukweli huo. Umeelewa vizuri eh? Yes.
Okay. Sawa, nataka tumeze na haya machache kwa sababu jua pale anatukimbia. Unaiona ndoa ile kwa sababu moja ya comments watu wanasema Hamisa alivyokaa kama kuna namna hivi ndoa haitodumu. Tupe kodi, unaona ndoa ikidumu?
Ndoa kudumu na kuto kudumu ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata dini zote mbili haziruhusu hiyo hali itokee. Kwa mimi, kwa jicho langu la tatu ninavyoliona, ndoa pale haidumu miezi 3 mwisho. Yaani tunacheza mpaka mwezi wa 6 ikifika, tukae chini Tanzania wote tusome dua, vitabu vyote vya dini, kwa sababu wacheza mpira na mambo mengi. Kuna dada mmoja naye kajitokeza, sijui alikuwa anachati na bwana harusi, anakutuharibia shughuli tena. Lakini yule dada amefuta message ambazo kule juu inavyoonekana wamechati sana. Azizi akamwambia sava, akamshukuru. Umeona, hatujui yale mengine. Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka attention ya kuharibu ndoa za watu.
Na hatujui alimshukuru kwa nini.
Hatujui alimshukuru yule dada kwa kitu gani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kumfa kun. Kuli wanasema kuli ala kuli, sijui kuli kusini wala.
Allahu ya'lam.
Yarau ya alam, Tuombe Mungu tu ifike mwezi wa 6. Tuombe dua sana hapa tunapofunga Ramadhani na Kwaresma, kwa sababu zinafuatana. Tuombe dua. Ndoa ya taifa isiwe ndoa ya shubiri. Yote inaweza kutokea, maana vijana wale.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho. Maimartha anatafuta nini kwa mama Khadija Kopa?
Maimartha ni mbea, anafanya kazi yake ya umbea. Leo hii ndio wale tunarudia, narudia tena kauli yangu. Maimartha angesifia wala asingetokea kutokea. Ili mradi kasema ukweli basi na movement hizi zinaendelea. Maimartha wamwache afanye kazi yake ya umbea. Katoa kitu ambacho Tanzania itakiwa kukipasa kukijua. Leo hii, yes. Leo hii kuna watoto mashuleni wanatamani kuwa role model, wana role model wao, wasanii hao hao. Kwa hiyo ina maana leo hii wewe umenunua gari na msanii mkubwa, kuna mtoto anatamani yule kanunuaje gari? Umeona eh? Ukimdanganya yule mtoto ataingia katika makundi mabaya. Mwambie ukweli, mimi nilikopa ile gari nalipa kidogo kidogo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maisha watu wengi hawataki maisha ya ukweli, wanataka fake life. Kwa hiyo sisi wa Mbeya inatuia vigumu, tukiongea ukweli tunaonekana wabaya. Kwa hiyo Maimartha yuko sawa tu.
Sawa, na ile la mwisho kabisa. Na kweli Hamisa soko lake litashuka kwa sababu ya ndoa. Kule ku trend.
Mbona Nandy soko lake halijashuka na yupo kwenye ndoa?
Sasa Nandy anaimba.
Eza tu Hamisa na Azizi wote wapo kwa tasnia ya sanaa. Kwa hiyo watabustiana, hakuna kushuka nini. Kwa hiyo mnataka mtu akiwa muuni ndio soko lake linakuwa juu.
Watu hao.
Ah, we Hamisa hawezi kushuka. Ndio kwanza makampuni watamwamini kwa sababu umeona Nandy. Nandy anaaminika na makampuni mengi kwa sababu yupo kwenye ndoa. Madili anapata kwa sababu yupo kwenye ndoa, anaonekana si cha kalamu. Umeona vizuri. Kwa hiyo soko la Hamisa sasa hivi ndio linaenda kuwa juu. Kama alikuwa anachukua 10,000 sasa hivi anaenda kuchukua 100,000.
Okay.
Yes.
Sema Allahu ya'lam.
Eh?
Allahu ya'lam.
Allahu ya halam.
Sawa, Juma, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.